Nilihamaki, simu ikabaki sikioni. Nikamtazama Doris ambapo chini palikuwa pametapakaa damu. Doris akaniuliza kwa uchovu, ni nani huyo? Ni Winnie. Anasema mimba yake pia imetoka. Doris alishangaa sana na kusimama huku akisema, Frank, ni kitu gani huwa unafanya ukienda chooni? Nina mashaka na wewe Frank, nina mashaka na wewe. Kisha akaanza tena kuugulia tumbo. Ikabidi nimchukue na kumpeleka hospitali. Tulipofika hospitali, nilipata mapokezi yaliyokuwa mazuri. Moja kwa moja Doris akaanza kupewa huduma. Daktari alitupa pole kwa kupoteza mtoto. Kwa kweli lilikuwa ni jambo la huzuni sana, maana nilitamani mno kuitwa baba. Usiku wa siku ile tulikuwa hospitali. Majira ya saa 3 asubuhi ndio tuliruhusiwa kuondoka. Tukaingia kwenye gari. Doris akaomba tukamtizame Winnie ili tufahamu anaendeleaje. Doris, mbona una moyo tofauti sana wewe, hata nashindwa kukuelewa kabisa. Sawa, twende. Doris hakuongea kitu zaidi. Safari ikawa moja kwa moja hadi nyumbani kwa Winnie. Tulifika na kushuka kutoka ndani ya gari. Nilishtuka sana kwani pale nyumbani kwa Winnie palikuwa na watu wengi wamejaa. Ikabidi tusogee na kuuliza vema, kuna nini kwani? Mwanamke mmoja akasogea na kuanza kutueleza, Winnie katokwa na damu nyingi, maskini akapoteza maisha, ndo watu tupo msibani hapa. Nilishtuka sana. Doris alitikisa kichwa kusikitika na kuniomba tuondoke. Nikaondoka naye. Tukiwa kwenye gari, Doris akaanza kuzungumza. Haya ndio mambo nisiyopenda haya. Hivi ni nani alikushauri kuhangaika na wanawake Frank? Utapoteza wanawake wengi sana kwa staili hii. Nilimwangalia na kumuuliza, unamaanisha nini? Mzee Matokeo aliniambia kuwa kila mwanamke utakayelala naye tofauti na mimi, basi utakuwa umemweka kwenye mlolongo wa kafara. Nikashangaa sana nilipofahamu kuhusu huyo Winnie na kukutaka kuachana naye, kumbe tayari nilishachelewa. Nilihisi huenda ni uongo, ila kwa ambavyo wamesema kuwa Winnie kapoteza maisha. Nimesikitika sana Frank, acha umalaya, utamaliza wanawake babangu. Doris alisikitika baadaye akaniangalia na kuniambia, hivi au wanangu nao ni kafara zako? Sielewi Frank, wanangu wanaenda kujiwekeza kwenye utajiri wako, si ndio? Mimi ni heri nibaki maskini, ila sio kwa staili hii. Naomba tuende kwa mzee Matokeo hivi sasa. Doris, tutaenda hata kesho. Sitaki, naomba tuende sasa hivi. Sielewi chochote kile, napoteza tu watoto, sitaki. Basi nikanyoosha gari yangu kuelekea kwa mzee Matokeo. Hakuna lenye awali linalokosa tamati. Hii ni sehemu ya mwisho ya Niligeuka Maiti ili Nipate Utajiri. Atuganile Mwakalile ndiye mwandishi. Msimulizi ni mimi Ibrahim Hussein wa Simulizi Club. 0743 217 523 ndizo nambari zetu za kuwasiliana nasi. Karibu. Tulifika kwa mzee Matokeo na kuingia kwenye kilinge chake, ambapo alisema, mbona mmeingia humu wakati huyo Doris ni mchafu? Nikamshangaa mzee Matokeo kusema hivyo. Ni kweli bado hatujaoga, ila imelazimu tuje huku kwanza. Kuoga sio tatizo, ila mkeo anatokwa na damu ya uzazi. Huu ndio uchafu ninaoongelea hapa.
Sitaweza kuzungumza nanyi mkiwa kwenye hali hiyo. Naomba muondoke na muje mkiwa wasafi. Doris akashangaa na kusema, ina maana kama mtu ana tatizo la kuvuja na anakuja huku kwa ajili ya matibabu, hivi hawezi kutibiwa kwa sababu ya damu? Mbona huyu mzee ni wa ajabu sana, Nimeshakwambia siongei na nyie katika hali hiyo. Tunataka tuweke wazi kuhusu kafara. Ndugu zetu nakufa bila mpangilio. Mimba zangu zinatoka, sielewi mimi, napoteza tu watoto. Hebu acha kunipigia kelele. Unalalamika vipi kwa watoto ambao hujawahi kuwaona? Hizo mimba kutoka ndio kuja kulalamika kwangu. Waliokufa wakati mnafahamu na kufanya nao kila kitu. Vipi? Kila kitu kina gharama zake. Hakuna cha bure duniani. Doris alihamaki na kwa jazba akajibu, wewe mzee, unatuonaje sisi eh? Nikamshika Doris na kumtoa nje kwa nguvu, maana niliona tatizo litakuwa kubwa pale. Nikarudi na Doris kwenye gari ambapo alikuwa ameinama mwanzo mwisho akilia. Hadi tunafika nyumbani alikuwa akilia bado. Nikamwomba tushuke. Tukashuka kwenye gari na kuingia chumbani moja kwa moja ambapo dada Ana alinivuta na kuniuliza, vipi Frank, kuna nini eh? Unajua sijawaelewa kabisa na huyo mkeo, Ah, si unajua tena wifi yako na hali yake. Unamwendekeza sana wewe. Nimeshakwambia mwanamke ni Wini. Ila wewe sijui akili zako zikoje. Acha kumwendekeza huyu Doris. Ah. Mara simu yake ikaita. Akapokea na kupiga makelele huku akiniambia kuwa Wini amefariki. Hayupo tena duniani. Sikusema kitu, nikaelekea chumbani na kumwacha akilia na kupiga mayowe. Nikamfuata Doris, nikambembeleza maana bado alijilaza kitandani huku akilia. Mke wangu, hebu tulie basi kwanza. Nitulie nini Frank? Nadhani unajua ni muda gani nimehangaika kutafuta watoto. Ni kwa jinsi gani ninavyotamani mtoto, alafu mimba zangu ndo zinatoka kwa staili hii. Hapana Frank, siwezi kwa kweli, siwezi. Tulie basi kwanza. Haya mambo yanazungumzika. Kuzungumzika kitu gani? Nimepoteza watoto wangu, unaniambia swala kuzungumzika? Kwa hiyo nipo na wewe kama chambo, sio? Nibebe mimba zishe kutoka. Sielewi Frank, haya ndio maisha gani? Ni maisha gani haya? Mimi sielewi. Nilijitahidi sana kumtuliza Doris, maana alikuwa ni mwenye jazba. Ana akaniita, nikatoka kumsikiliza. Vipi, tatizo nini? Si nimekwambia kwa yule mwanamke Wini amekufa? Ndiyo, ameniambia. Mbona hujaonekana kuguswa? Una shida gani Frank? Habari ya kifo kama hii haikushtui? Nimeshtuka, ila hata mimi nina majanga yangu pia. Majanga gani? Mimba Doris imetoka. Endelea tu kukazana na huyu Doris. Sio mzazi huyu nakwambia, sijui kwa nini huelewi. Tumbo la Doris haliwezi kubeba mimba. Hebu fungua akili yako Frank. Huyu Doris sio mwanamke anayekufaa jamani. Dada, kama huna nia kuongea basi nenda msibani kabla tujakosana. Sawa? Sawa, endelea kuwaza kuwa na kukwaza hivyo hivyo. Endelea kuwaza hivyo hivyo. Endelea na ujinga wako. Badala kumuuliza mkeo kuhusu Juma. Mshenzi kabisa ya mdogo wangu. Si leo umekuwaje? Mimi nenda msibani. Endelea kuwaza hayo hayo unayoyawaza. Msimulizi ni mimi Ibrahim Hussein wa Simulizi Club. 0743 217 523 ndizo nambari zetu za kuwasiliana nasi. Karibu. Baada ya muda Ana akanifuata na kuniomba pesa. Nikampatia akaondoka zake. Hapo sasa wazo la Juma likaanza tena kutembea kwenye akili yangu.
Mke wangu ananisaliti na mwanaume mwingine aitwaye Juma. Nikarudi chumbani nikiwa sina raha pia. Nikasikia simu ya Doris ikiita. Nikaichukua na kuona jina la mpigaji likiwa Juma. Juma wako anapiga. Leo naomba nikwambie ukweli, nimechoka kuficha hii siri, bora tu nikwambie liwalo na liwe. Sawa, niambie ni ukweli gani huo? Kwanza nikwambie kuhusu hii simu. Najua hadi leo najiuliza kuhusu hii simu nilitoa wapi. Ni hivi, simu hii nilinunuliwa na rafiki yako Musa. Musa alikununulia kipindi gani? Mbona unanishangaza? Siku tuliotoka kwa mganga, Musa alinipatia simu, ila aliniambia kuwa nisikwambie wewe, sijui ni moja ya dawa zao. Nikakubali. Kipindi hiko kabla hujaitumia ile dawa ya kufa. Nikatulia kwa makini kumsikiliza Doris. Hii simu ndio ambayo Musa na mganga amekuwa akiwasiliana nami. Yule mganga alisema kuna mwanaume amenifuatilia sana, natakiwa kumkubali ili wewe uwe mzima. Alisema nikikataa basi wewe utakufa. Akaniambia natakiwa kulala na huyu mwanaume. Ile siku nimeondoka na kukuacha wewe ndani ukiwa mfu. Niliondoka kwa sababu yao kunilazimisha kuwa niondoke. Walisema kuwa wewe hutakiwi kujua kuhusu hili. Ni kweli. Niliondoka na kwenda kulala kwa Juma, ila sikuweza kufanya naye chochote kile, kwani moyo wangu ulikuwa umenisuta. Nikaona wazi kuwa ningekusaliti wewe. Sikutaka kufanya hivyo kabisa. Ile siku hujaamka niliogopa sana, na walipokuja walinizaba vibao. Wewe ulipewa maelekezo mengine, ila mimi aliniambia kuwa kanipiga sababu sikutii amri zake za kulala na mwanaume mwingine, na kuniambia kuwa sipaswi kukwambia. Huyo mganga akanihakikishia kuwa utajiri wako hautanifaidisha mimi kwa kitu chochote kile zaidi ya kula na kuishi kwenye nyumba nzuri kama hivi, na sitaweza kuwa na furaha nao. Akasema haya maneno yawe siri. Nimevumilia kwa muda, ila sasa nimechoka. Naona kuna kitu kinaendelea, sielewi. Naona wazi kabisa Frank unatoa kafara ya watu wako wa karibu, na kunapoelekea mbele najiona mimi nitakuwa miongoni mwa hiyo kafara. Nimechoka Frank. Nilimsikiliza Doris kwa makini. Akili yangu ikaanza kufunguka. Nikajikuta nikikumbuka matukio vema mno. Nikakumbuka tukio la kifo cha mama yangu na mdogo wangu na ambavyo mimba za Doris zimetoka. Ni wazi kuwa ile ilikuwa ni kafara. Nikajihisi vibaya sana kwenye moyo wangu. Usiku wa siku ile nilikuwa na msongo wa mawazo huku nikitafakari. Nikakosa usingizi. Nikaona cha muhimu ni kumtafuta Musa ili nipate mwanga kwa yanayoendelea katika maisha yangu, maana sikuelewa chochote kile. Mapema kabisa siku hiyo nikamfuata Musa na kwenda kuzungumza naye. Nilimuuliza ni kwa nini mke wangu wanamweleza afanye vitu ambavyo hawataki mimi nijue. Msimulizi ni mimi Ibrahim Hussein wa Simulizi Club. 0743 217 523 ndizo nambari zetu za kuwasiliana nasi. Karibu. Musa akaniambia, utajiri ni siri, kinachofanyika kina nguvu ndani yake. Mke wako ni mjinga, alihitaji alale na yule mwanaume ili apate nguvu ya kutoka kwa yule mwanaume, ila mkeo ni mjinga sana, mjinga. Hivi Musa, unajua ni kwa kiasi gani napenda yule mwanamke? Kwa nini lakini? Kama mambo yenyewe ndiyo hivi, basi mngeniambia ukweli mapema. Ukweli gani sasa? Ila Frank, mbona una mambo ya ajabu sana mtu wangu eh? Ah, niambie ukweli sasa, vipi kuhusu kifo cha mama yangu na mdogo wangu, ni kafara? Unauliza majibu. Nenda kamuulize vizuri mzee Matokeo, alafu usione ni peke yako ndio umepoteza watu wako karibu. Unaniona mimi nimepoteza wazazi wangu wote, ndugu zangu, hadi mwanangu kipenzi. Nilimshangaza sana Musa. Nikainuka na kuondoka zangu. Nikarudi nyumbani nikajifungia ndani huku nikijiuliza, Kuna faida gani ya kuwa tajiri wakati nimepoteza ndugu zangu wote? Kwa hiyo mama nimemtoa kafara. Fredi naye. Siwezi kujisamehe mimi, siwezi kabisa. Niliumia sana. Kwa mara ya kwanza katika maisha yangu niliona machozi yakinitiririka. Doris alisogea na kuniuliza. Sikutaka kumficha kitu, maana mimi na yeye tupo tangu zamani hadi katika safari yetu hii leo. Nikamuuliza kile nilichojibiwa na Musa. Alisikitika sana na kuniambia, Frank, sasa unaamua nini? Ukiniuliza mimi basi jibu ni tayari nimeshachoka. Maana najua tu kunapoendelea basi na mimi nitakuwa kafara. Sikia Doris, kesho tenda kwa yule mzee Matokeo yule. Maana naamini kule tutapata ufumbuzi. Sawa mke wangu. Doris alikubali, ingawa kwa siku ile ilikuwa ni siku ya majonzi kwetu. Palivyokucha tukajiandaa kwenda kwa mzee Matokeo, ambapo alipotuona alicheka awali na kutuambia kuwa kwa nini tumechoka kuwa matajiri, tunataka kurudi tulipotoka. Mimi na Doris tukaangaliana. Mzee Matokeo akaendelea kuzungumza. Kila kitu ambacho nimewaambia kiwe siri mmeshakitoa. Hamtaki kuficha siri kabisa, ila mbona siri ya wewe kuwa maiti hujaitoa? Au umeshtushwa na vifo vya wapendwa wako? Nani ataishi milele humo duniani? Wamekufa ndio, na hata sisi tutakufa. Unaogopa nini sasa? Kama wasingekufa sasa basi wangekufa baadaye, ila lazima wafe. Una wasiwasi gani? Hebu tulia, bado mwezi mmoja umalize hili zoezi, kisha uanze kuwa tajiri kamili. Una wasiwasi gani? Umekula ng'ombe mzima, mkia unataka kukushinda. Nilijua wewe na mkeo ni watu majasiri sana, hadi mliweza kuishi kama wafu, alafu mnashindwa na vitu vidogo kama hivi. Hebu angalia sasa mnavyoheshimika kwa watu. Kila mtu anawaheshimu na mnaonekana ni watu wa maana. Nataka kudharauliwa tena? Semeni sasa. Tulikaa kimya tukiangaliana kwa muda. Mzee Matokeo akaendelea kwa kusema kuwa nitulie, nimalize zoezi langu la mwisho wa mwezi huu ili niende kanipe kinga ya utajiri. Akatueleza kwamba tusiwe na papara. Akamwambia Doris aache kiherehere, tulitaka kuwa matajiri. Akasema kuwa alituuliza mara mbili mbili, hakuna aliyelazimishwa. Kwa hiyo turudi tujifikirie upya. Msimulizi ni mimi Ibrahim Hussein wa Simulizi Club. 0743 217 523 ndizo nambari zetu za kuwasiliana nasi. Karibu. Maisha yaliendelea. Nilishafahamu kuwa mimi ndiye chanzo cha vifo vya wapendwa wangu. Jumanne ya mwisho mwezi huu nilikuwa na mashaka mno, maana sikujua nani atakayefuatia kwa wapendwa wangu. Kama kawaida, saa 8 usiku niliinuka na kwenda chooni ili nikakae kwa nusu saa. Ndani dakika 5 tu Doris aliingia chooni na kunitoa kwa haraka sana, ambapo alinipeleka hadi sebuleni nikamkuta dada Ana akiwa chini huku akikohoa damu. Tunampoteza na huyo. Acha ujinga wewe. Nilitulia nikiliangalia hili tukio. Doris aliinama kumsaidia Ana. Kwa kweli Ana alikuwa hoi sana. Nilirudi chumbani na kuanza kuisikia ile sauti iliyoongea kipindi Doris anaondoka kwa niache ujinga, ikiniambia kuwa Nipo tayari kuanza upya. Nipo tayari kuwa masikini tena. Kila kitu changu kinakwenda kupotea. Ikanisisitiza kama nipo tayari kuwa masikini upya. Nikahisi kuchanganyikiwa, nikasimama na kupiga makelele. Nikaanguka chini na kupoteza fahamu. Nilipozinduka nikamkuta mke wangu Doris akiwa pembeni yangu. Nilikuwa nashangaa kuwa ni kitu gani kimejiri. Mke wangu kanituliza na kuniambia ana furaha nimeweza kuzinduka, maana ni miezi imepita tangu nilipopoteza fahamu. Miezi imepita? Hapa tupo wapi? Tupo nyumbani kwetu Frank. Hakuna tulichobakiwa nacho zaidi ya hii nyumba. Mbona sikuelewi? Nielewe Frank, hakuna tulichobaki nacho zaidi ya hii nyumba. Ndugu zako walikimbia hapa na nikabaki mimi tu nikikuuguza. Tumepoteza kila kitu. Kwa kweli sikuamini kabisa. Nilitazama kila kitu, kweli kilikuwa kimeondoka. Nyumba yenyewe ilikuwa ni kama gofu, maana hapakuwa na chochote cha maana mule ndani. Nikajitahidi kutembea kuzunguka zunguka, ila hatukuwa na kitu kabisa zaidi ya hii nyumba. Nikakumbuka kumpoteza mama yangu na mdogo wangu Fredi pamoja na watoto wangu. Nikaumia sana. Musa akaja na kuniambia, nafasi bado ipo na una uwezo wa kubadilisha hatima tena. Musa, hapana, sihitaji chochote. Nitafanya ninachoweza ndani ya uwezo wangu. Acha niendelee kuomboleza kifo cha mama yangu, na ambavyo siwezi tena kutunza siri ya hili jambo. Nitaliweka hadharani ili kila mtu ajue namna ambavyo nilifanikiwa kwa muda mfupi. Hadharani ili kila mtu ajue namna ulivyofanikiwa, si ndio? Shauri yako. Musa alizungumza hivyo na kuondoka. Nikamsogelea Doris na kumkumbatia huku nikimshukuru kwa kutoniacha peke yangu, maana na mimi pengine ningekuwa miongoni mwa machizi wanaokota okota hovyo kwa sababu akili yangu ilishachanganyikiwa. Hakuna cha maana nilichopata zaidi ya kujaribu kuonja kifo na kupoteza wapendwa zangu. Hiki ni kidonda kikubwa sana kwenye maisha yangu na kamwe hakiwezi kupona. Atuganile Mkalile ndilo jina la mwandishi. Mimi ni Ibrahim Hussein wa Simulizi Club. Naamini lipo ulilojifunza.